Asante, asante. Kwa majina naitwa Osman Soka, ni sio mwenyekiti, ni mwakilishi wa Comedy Village kwa wageni waliofika. Ya leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa ndio show yetu itafanyika pale New Mwanza Hoteli. Tumeleta guest comedians kutoka Dar es Salaam, kutoka platform tofauti tofauti kama Chekatu yupo Haleluya, kuna Zote Comedy na Punchline yuko Clayton Msosa, Watubaki yuko na Limi kama mnamfahamu. Ya watakuja hapa na utasikia wanazungumziaje kuhusu show ya kesho, lakini all in all sisi kama Comedy Village tumejiandaa kuchekesha watu kesho na watu watafurahia, tukiongozwa na MC Mnyalu ambaye ndo mwenyekiti muasisi wa Comedy Village na kamati nzima ya mazoezi kama headmaster naye mtamuona pale. Yeah,
Okay, kwa wasiofahamu labda kuhusiana na Comedy Village. Comedy Village labda ilianza lini? And of course labda inajishughulisha na nini? Je, ni comedy tu au kuna vitu vingine?
Comedy tu. Ila kwenye event zetu kunakuwa kuna performance tofauti tofauti kama watu wapiga violin, wapiga magitaa, waimbaji, madensa. Yeah, lakini all in all kitu kikubwa pale ni kucheka.
Okay, sasa tunatumia effect gani mpaka kuipush Comedy Village ifike kama Churchill, ifike kama Chekatu? Tunatumia mbinu gani zaidi?
Ya, kama nilivyokuambia Comedy Village imeanza kama miaka 3 au 4 nyuma, lakini nguvu zilizokuwa kule nyuma kidogo kutokana na financially na mambo mengine kama hayo ndo tukawa tufanye matukio. Lakini kuanzia mwaka jana ile mwezi wa 11, kuanzia alivyokuja Joel Master, Deo nani, tumeanza kufanya jitihada kupita vyuo tofauti tofauti. Tumepita Sauti, tumepita ya FM, tumepita Bugando, tumepita vyuo tofauti tofauti na kwenye redio tofauti tofauti. Kama leo tuko Win TV hapa, ndio namna ambayo tunaitumia kupush jitihada zetu ili tuonekane Mwanza na sisi tuna cha kwetu cha kukithamini kama Dar wanavyothamini Chekatu au Kenya wanavyothamini Churchill.
Okay, tunaweza tukategemea kupata msanii yote kutoka nje ya Tanzania?
Yeah, as days zinavyoendelea kwenda na sisi tunavyoendelea kuwa fit, one day yes, watakuja tu wachekeshaji kutoka nje ya Tanzania, sio tena nje ya Mwanza, nje ya Tanzania wengi. Tuna hizo surprise zipo na tumeziandaa.
Okay, neno moja kwa mtazamaji.
Kama unaangalia Win TV, sikufichi, kesho New Mwanza Hoteli kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku kitawaka sana, na ticket zipo zinapatikana, na ticket regular ticket ni 10,000, VIP ni 20,000 kwa ofa ya wanachuo. Wanachuo wakiwa wawili, sio kama ni couple, wakiwa tu wawili ni 15,000 tiketi moja. Wanakuwa wawili, wanapata tiketi moja, wanakuja wawili. Yeah. Kesho watacheka sana, hata regret kutoa hiyo hela yao.
Usha kupanda juu ya stage ukatoa boko?
Mara nyingi
So ukishatoa boko inakuwaje? Yani kiwewe mfano umekaa zako room, umetulia unawaza, leo nilitoa boko. Yaani kitu gani hasa kinakuijia kichwani?
kwanza nakuaga na wazo moja kwamba nimeji disappoint mwenyewe, alafu unakuja wazo la pili, nimedisappoint wale watu waliolipa hela zao. Kwa hiyo nakaa na tafakari, naangalia show yangu ni wapi nilikosea, niongeze nini, nipunguze nini. Lile lile material nilotoa boko, naenda uliperform sehemu nyingine. Sehemu nyingine likiwaka, at least sasa nakuwa na peace of mind, naona okay, ni ile tu siku presentation yangu ilikuwa mbaya au timing yangu ilikuwa mbaya, kwa najifunza kupitia makosa. Yeah.
Kwa plan B ama zinakuwa as a freestyle tu?
Inategemea na mtu na mtu, sababu kwangu mimi material yangu naenda kuperform, naandika, sio kwamba naandika kama kitabu, no, naandika sababu mimi vitu vingi ninavyo perform stagini ni based on a true story.
Kwako wewe ipoje?
Asilimia 88, 89 ya performance yangu ni vitu ambavyo kweli vishawahi kutokea kwenye maisha yangu. Kama umewahi kuja kwenye show zetu, kuna show nilisema nilikuwa kikojozi. Ni kweli, yani nilikojoa hadi na miaka 18. Na nashukuru comedy kwa sababu comedy mimi kwangu imekuwa kama therapy. Kwamba vitu ambavyo nilikuwa naona aibu kuvi express, siku hizi naona aibu ya nini sasa? Wakati vitu vinachekesha. Inachekesha mtu kwa hadi miaka 18 ase, ni kweli.
Ushafika sehemu kwa kufanya kitu watu wakashindwa kukuamini kulingana na fani yako?
Mara nyingi sana.
Mfano
Unaweza ukawa unaongea na mtu labda unaweza kumwambia mwanangu nina shida 10,000. Ushaanza utani wako mwanangu, wewe kila siku unafanya show mwanangu, leo uko Mwanza, kesho uko Moshi, kesho uko Arusha. Wewe unakosa teni mwana. Acha uongo, utani wewe mwanangu. Unakosa opportunities nyingi kwa sababu watu wanaona huyu chali atakuwa anazingua. Kwa sababu mimi nimekuja kuona watu wengi wanaona unazingua kwa sababu gani? Wanamjua Clayton the comedian, hawamjui Clayton binadamu.
Ila akipata muda kumjua Clayton binadamu ndo ataona ah, huyu jamaa kumbe yuko serious, kumbe huyu jamaa kuna muda hivi. Ila kuna namna comedy inatukosesha vitu vingi sana. Ila pia bado tunajivunia kwa comedy. Kwenye fani yangu kwanza sijai kupata hasara.
Si ndio kama hivyo, mfano unakuwa na shida afu ukiwa please watu wanakuambia unatania.
Ah, hiyo sio hasara. Yaani ni kwamba tu watu wameshindwa.
Kwa hiyo kwako ni positive.
Kwa mimi naichukulia positively kwa sababu gani? Mimi mtu akinifanyia hivyo like nikimwambia nina shida ya hela, akaona like huyu chali anazingua. Obviously kesho nitakuja nitaisema stejini, ni faida kwangu. Nikisema stejini watu watacheka, nitalipwa. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia positive. That's how I make money. Yeah.
Okay, umesema kwamba vichekesho vyako vingi unakuwa viko planned. Sasa kipindi kwamba hichi nikitoa mbele za audience watacheka, je, wewe unatakiwa ucheke kwanza ili watu waje wacheke, ama inakuwaje mpaka kupitisha kwamba hichi ni the best kwangu mpaka nikipresent?
Actually na njia nyingi. Kwanza nikipata idea, kuna watu ambao nawapigia simu. Nitampigia simu Haleluya, nitampigia simu West, nitampigia simu Josh. Ona vipi, unaonaje joke? Atamsikiliza, kuna vitu tutaongezea na hebu hapo ungetoa hichi ungeweka hichi, ungetoa hichi ungeweka hichi. Okay. Wazo lake, Haleluya amenipa wazo lake, Master amenipa wazo lake, Brother amenipa wazo lake. Okay, nishamaliza. Naenda kwa watu ambao hawahusiki na comedy, hawajui hata kama mimi ni comedian. Napiga tu story, naingiza zile jokes katikati ya story. Wakicheka naona ah, okay, hii iko tayari. Nitaenda nayo stejini. That's how I know my joke is ready to go on stage.
Unaambiaje wakazi wa Mwanza siku ya kesho?
Anaambia kazi ya Mwanza uje, na kama una ndugu yako ambaye haamini tunachekesha, mwambie aje kesho, tutamwaminisha kwamba tunachekesha. Kwa hiyo watu waje, watafurahi, wata have a good time, kwa sababu kucheka, tutaendelea kujuana kama binadamu, tuta have a good time, tuta connect, sababu hujui unakutana na nani kwenye show. Kwa hiyo njoo, una biashara una nini, njoo, huwezi jua unakutana na nani, connection gani, kwa sababu pia comedy kazi kukutanisha watu, saidia watu kufanya channels zingine nyingi.